Wakati mmoja baba yangu akaniambia uokovu ni upumbavu.
Nikaokoka, akanifukuza. Yeye ni mlevi. Tatizo sasa hivi watu wanaona eti mtu akivaa suruali, siku hiyo dada mmoja kavaa suruali inaitwa katake, imekaa mpaka hapa, anatembea kama na mzigo mzito huko, anatembea hivi eti na yeye ndo mtoto wa kisasa, anatembea kama na mzigo, anatembea huko, halafu mimi nikitembea na naona mimi siko sawa. Mkiwa kunywa pombe, anatembea, ana PhD yake, anatembea,
Anaimba, anatembea,
anajiona ni ujanja.
Na wewe unafikiri ndio ujanja. Duniani tunapita, mji wetu sio duniani. Wako matajiri wengi na wafahamu
leo wamekufa. Lakini sikiza, pia inasema hivi kwamba mauti ya pili watu hawajui. Sikiliza, kifo ni kutengana
na Mungu.
Kuna vifo vya aina tatu. Kifo cha kwanza, kifo cha kiroho ambacho Adamu aliambiwa siku utakapokula hiyo tunda hakika utakufa,
lakini alikula tunda tukamwona anatembea, lakini alishatengwa na Mungu.
Kifo cha kwanza, kama hujaokoka wewe ni mfu, ni marehemu. Ni marehemu unayetembea, haijalishi una dini, una msalaba, haijalishi wewe ni mchungaji, wewe ni padre, kama hujaokoka wewe ni maiti inayotembea.
Yesu alikufa kwa ajili yako. Haleluya. Kifo cha pili ni mwili kama kwangu ulivyotengana, unaondoka duniani,
unaambiwa amekufa. Sasa hivi watu hawaogopi kifo tena, wameshaanza kuzoea. Zamani watu wakifa watu wanalia.
Hey, mimi nashindana shangaa, mtu anatoka kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya hakuwa analia, akifika tu nyumbani
anaanza kulia. Nikamwangalia dada mmoja akawa analia, machozi hayatoki. Kwa hiyo wamama na kanga zao ndio maana wana kanga msibani, unamwona akaribia pale anafunika hivi, unafikiri kwamba anafunika kichwa, anasema maski. Ili alie nishikeni jamani, mimi nakwambia ukiambia nikushike na kuachia wewe, lia kivyako, tusumbuane. Kama unalia lia huko, nikushike nini? Anguka chini, semea kabisa. Ikiwezekana wewe kama usipokaa vizuri utaenda, kila mmoja atakufa, lakini unakufaje? Ukifa ukiwa na Yesu, tiketi yako mbinguni moja kwa moja unaingia. Haleluya.
Nikwambia Arusha kuna mtu kachimba kaburi lake mwenyewe juzi, kachimba, niwaambie. I say hiyo mpaka mke wake kakimbia, watoto kakimbia. Sasa nimemsikia Jose Chameleone wa Uganda, na yeye anatoa maagizo yake, nikifa mimi nikifa, nataka kaburi langu, jeneza langu liwe la kioo ili watu wanione.
Sasa wewe wataka watu wakuone, umeungua kwenye gari kama majengo, tutakuona nini wewe? Acha ushamba wewe, utakiwa kwamba nikifa nife na Yesu, niende mbinguni. Yale ya kusema
Nikifa mnitie padri mkubwa, mnitie kardinali kabisa, mnitie na askofu kabisa,
ili acha nizike. Sikiliza, uziko na kardinali, uziko na papa, uziko na askofu, uziko na mtume, uziko na yeyote, kama hujaokoka haitabadilisha kitu. Lazima uokoke ili unapokufa
uende kwa Mungu.
Ameimba hapa,
Mweke pema peponi. Pepo ni ya shangazi yako, ni ya mjomba wako. Mwambie Mungu weka pema peponi. Mliingia ubia. Oh, alale kwa amani.
Sasa alale kwa amani kivipi? Mtu mwenyewe alikuwa mgomvi, ngumi mkononi.
Yenyewe alipokufa akampiga mke wake akamvunja taya.
Yeye alalaje kwa amani? Hamna amani hapo. Hapo ni machafuko. Hapo
Ndio maana sikiliza, ukimwona mtu ambaye anakufa, kama upata nafasi ya kuangalia watu wanaokufa, kama huyo mtu hana Mungu, sababu unapokufa unaona malaika wanakuja. Sasa unaona mapepo yanakuja, unaona, unasikia huyo
huyo je, muone huyo anarusha, sitaki, anarusha, hamna, sitaki, hamna. Hapo leo tunaondoka mimi na wewe. Ndio maana saa ya kutengeneza ni sasa, wakati wa wokovu ni sasa, wakati wa wokovu.
Wewe acha wewe, acha wewe, acha wewe, utajua.
Wewe endelea tu kuniangalia hapa, endelea tena nakula raha, raha gani?
Nikwambia jana binti yule
Akamwambia mchungaji, hii shape ya kuokoka hii, hii shape ya kuokoka hii, hebu niangalie vizuri, hebu niangalie
yani ya kuokoka. Alienda alipigwa na ugonjwa, akawa anatembea tu. Unajua kuendesha, unajua kuendesha, anaendesha, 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 akila chakula kinaingia, akasema sitaki, sitaki.
Vipi utakula chips?
Nitajaribu. Hamna. Na Mungu anakukomesha, unafika mahali kitu ambacho unakuwa na test nacho ni pilipili peke yake.
Malimao. Si unaona juzi hapo watu malimao yakaisha kila mahali,
ndio iliyobaki unakula. Yaani kabulia. Sasa kutana na mtu ambaye ulikuwa unamtesaga, anaona kuku pale, anakula kwa kula malimao hayo, wewe chukua na ya pili kula.
Kaya kakonda.
Tabara mchungaji, naomba nibatize, nibatize, niko tayari sasa.
Mchungaji akamwambia kwenda, sikubatizo utahamishwa kwenye maji yangu ya ubatizo. Nilikwambia wewe uokoke kabla ukiwa ulisema una shepo. Kaya na mimi sikubatizi. Kaenda huko.
Yaani wewe wakati ukiwa mzima hutaki, wakati unataka kufa ndo unataka ubatizo.
Hamna.
Yuko baba mmoja, yule baba alikuwa ni mzima tu, Jumatano ni mzima, anaongea vizuri. Hey, wewe unasema siku ya mwisho mimi ndio nitatubu, siku ya mwisho nitamuita mchungaji wangu John Ngala aje aniongoze sala ya toba, anipe na chakula cha Bwana. Lakini siku zingine hauendagi kula chakula cha Bwana, lakini unasikia kabla utakufa. Sasa yule jamaa
akakata kauli, hawezi kuongea kwa wiki mbili, haongei hapa, kaparalyze mguu wa kushoto na mkono wa kushoto, hata kuandika kwa ishara hawezi kwa wiki mbili.
Yule alikuwa ambaye hakuweza kuongea, sasa hivi ndio na kinywa cha kuongea, kupokea. Yesu alikufa kwa ajili yako, alitoa uhai wake kwa ajili yako, alimwaga damu yake kwa ajili yako. Siku moja kuna mtunda mmoja mnaufahamu, huwa kutengenezea juisi unaitwaje yale mapeshen yale. Peshen zile zikaanza zikaota vizuri.
Alafu hivi pension baada ya kuota vizuri na matunda ikamwona mti wa mgomba.
Pension ikaona mti wa mgomba, ikasema bwana, wewe mti wa mgomba hapa tayari rafiki yangu. Kwa hiyo akaanza kujizungusha kwa yule mti wa mgomba, matunda yakaendelea kukua, akajua kwamba yuko salama, kama atakaa vizuri mapesha haikusema peke yake, kaya akasema pale,
matunda yamekaa vizuri, yameenda.
Kumbe mti wa mgomba na wenyewe unahitajika uwekewe na mti. Ukalemewa ule mti wa mgomba ukafanya nini? Ukaanguka, mti wa mgomba ukafa na mapeshen
yakafa.